Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Amma ba'd, leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutaeleza baadhi ya fawaida. Anasema likulli shay'in sayyiduhu, kila kitu kina kiongozi wao, kila kitu kina mkubwa wao, kila watu wana bosi wao. Anasema wasayidul qura Makka, na bwana wa miji yote ni Makka. Dunia ina miji mingi na ina mataifa mengi, ina mikoa mingi, ina wilaya nyingi, ina kata nyingi, na vijiji vingi, na mitaa mingi, lakini bosi wa vyote ni mji wa Makkatul Mukarrama, mji ambaye amezaliwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema wasayidul ayami yaumul juma, na bwana wa masiku yote ni siku ya Ijumaa. Wasayidul layali lailatul qadr, na bwana wa masiku ni usiku zile, bosi wao ni usiku wa Lailatul Qadr. Wasayidul kutubi, na bwana wa vitabu vyote Alquranu, ni Qurani. Wasayidul Qurani, na bwana wa Qurani Albaqara, ni ile Suratul Baqara. Wasayidul Baqara, na bwana yani mkubwa katika Suratul Baqara, aya iliyokubwa ni Ayatul Kursi, ni Ayatul Kursi. Wasayidul ahjari, na bosi wa mawe yote, milima yote, lakini bosi wao ni Alhajarul Aswad, ni jiwe jeusi ambalo ndio Kaaba yenyewe, ndio jiwe ambalo tena ndio jiwe tukufu katika mawe hapa duniani. Jiwe tukufu ni Hajarul Aswad, kwa sababu ndio jiwe ambalo limetoka peponi. Hapa duniani ukiambiwa ueleze kitu ambacho tunacho hapa duniani lakini kimetoka peponi ni Hajarul Aswad. Haya, wasaidul abari Zamzama, na bwana wa visima vyote ni Zamzam, kisima ambacho kiko huko Maka, ambacho ni katika visima ambavyo vyenye maajabu, maji yake hayakauki. Historia yake ni ndefu, na Mtume ameyasemea maji haya, mau Zamzama lima shuriba bih, maji ya Zamzam yanafanya kazi kwa nia ile ambayo yamenywewa. Akinywa mtu kwa nia ya kupona tumbo, basi atapona. Kwa nia ya kupona kichwa atapona, kwa jambo lolote, hata kama ni matatizo ya kidunia. Wasayidul aswa, na bwana wa fimbo zote, aswa Musa, ni ile fimbo ya Nabiullahi Musa ambayo ina maajabu mengi. Wasayidul hitan hutu alladhi kana Yunus alayhi salam fi batni, na bwana wa samaki zote duniani ni ule samaki ambaye amemmeza Nabiullahi Yunus alayhi salam, Yunus ibn Matta. Haya, wasaidu annaqa, na bwana wa ngamia zote Naqatu Saleh, ni ule ngamia ambayo kwamba amemtoa Nabiullahi Saleh kwenye jiwe katika miujiza yake aliyopewa, alimtoa ngamia mkubwa katika jiwe. Haya, akasema wasayid waladi Adam, na bosi wa wanadamu wote Sayyiduna Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, ni bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wasayidu shuhur, na hapa tunapotaka, kwa sababu tuko katika wakati munasab, wakati unaonasibiana na maudhui hii, tuko ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo msemaji akasema wasayidu shuhur, na bosi wa miezi yote, bosi wa miezi yote 12, shahru Ramadhana, ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tusipoteze muda ukapita bure katika mwezi huu mtukufu ambao kwamba ndio sayyidi shuhur, ndio bosi wa miezi yote.
Ukiukosa mwezi huu, wewe utakwenda kuomba msamaha katika mwezi gani? Utakwenda kusoma Qur'ani katika mwezi gani? Utaswali swala gani nyingi kuliko swala zilizomo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Kwa heshima alaikum Waislamu, tukazane kufanya ibada katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tusiuachie ukapotea bure. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wal afwa minkum wa ila liqa.